Mjini Istanbul, Uturuki, mwenyeji wa mkutano wa kwanza kabisa kuhusu utu wa binadamu, washiriki wakijisogeza ukumbini tayari kushiriki mkutano huu wa siku mbili. Lengo ni kuona jinsi ya kuimarisha usaidizi wa kibinadamu kwenye dunia yenye watu milioni 130 wanaohitaji usaidizi. Miongoni mwa washiriki 6,000 ni viongozi wa serikali wakiwa na mwenyeji wao Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon. Shughuli ya ufunguzi ilipambwa na tumbuizo mbalimbali ikiwemo mwanamuziki Ina Moja, mhanga huyu wa ukeketaji wanawake na watoto FGM.
Of a solution. And I see them differently.
Wazungumzaji wanaopiga chepuo utu wa binadamu akiwemo balozi mwema wa UNESCO na mcheza filamu mashuhuri kutoka Marekani Forest
It's a precious seed waiting to transform itself into something extraordinary.
75% of those affected by disaster are in fact girls and women.
Whitaker. Hali kadhalika balozi mwema wa UNFPA Ashley Judd na Daniel Craig, mtetezi wa Umoja wa Mataifa dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini,
Think yet 0.01% of all money.
Not to forget that unprecedented amounts of unexploded ordnance, mines and IEDs for the victims of war can be a safe one.
akapazia sauti masuala ya ubinadamu, kwani mabomu hayo husambaratisha familia na hata jamii kwa ujumla. Hatimaye hotuba ya ufunguzi.
I urge you to commit to cutting half the number of internally displaced people by 2030 and to find better long-term solutions for refugees and displaced people based on more equal sharing of responsibilities.
Nawasihi mdhamiria kupunguza kwa nusu idadi ya wakimbizi wa ndani ifikapo mwaka 2030 na kusaka suluhu bora na za kudumu kwa wakimbizi na waliofurushwa makwao kwa kuzingatia wajibu wa pamoja.
Uturuki ni nchi inayohifadhi wakimbizi kutoka Syria na Iraq. Mzozo ukiendelea, ahadi ikawekwa bayana.
Büyük bir iftiharla belirtmek isterim ki bu iltica, bu sığınma süreci devam etse dahi varil bombalarından kaçan, büyük bir tehditle karşı karşıya kalan, ister Suriyeli olsun ister Iraklı olsun, kim olursa olsun kapımızı hiçbir zaman insanlara, insanlığa kapamayacağız.
Napenda nieleze kwa kujivunia kuwa Uturuki inahifadhi idadi kubwa ya wakimbizi na iwapo vitisho vitaendelea, iwe kutoka Syria au Iraq, bila kujua ni nani, kamwe hatutafunga milango yetu, mipaka au binadamu wetu.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum.